Mama, habari ya jioni.
Hai, nzuri.
Umeshindaje?
Sawa, nzuri tu.
Asante.
Eh,
Unauza nyanya, omena?
eh.
Okay. Unauzaje?
Nyanya moja ni 10, tena kitunguu 10.
Nyanya 10.
Eh,
Kitunguu umefunga kwa kifungu 10 10.
eh, eh.
Oh, na iko wapi stock ingine?
Sasa
Eh, ni hizi tu.
ni hizi tu. Mm.
Na mtoto anakulaje? Hii ndo hakuna biashara ingine nyumbani?
Ah, ulinianzishia tu hii.
Nani alikuanzishia?
Jirani tu.
Jirani.
Mm.
Baba yuko labda?
Ako tu lakini kibarua tu.
Mm.
Mm.
Okay. Hii alikupea capital ya pesa ngapi? Nataka unipimie tukiongea.
Mm.
Nipimie omena.
Na nini kitu ya kuwekea iliisha.
Mm. Sasa mtu akihitaji unampimiaje?
Pengine akikuwa na kitu ya kama carry bag.
Mm.
Mm.
Na hapa carrier bag pia haiuzi karibu?
Inauzwa hapo?
Mm.
Mm.
So naweza endea ya ngapi?
Eh. Ingine sijui ni 20.
Oh.
Eh.
Mtu huyu ako sawa? Unajua kumenyesha, umemweka kwa nyasi mguu.
Eh, ako sawa. Ah, alikuja na mwingine.
Mm. Mm.
Eh, nilikuja hapa peke yangu.
Okay.
Mm.
Sasa alikufuata.
Eh.
Okay. Sasa guruba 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 gi. Unasema jirani amekuanzishia biashara.
Eh.
Huyu jirani ni nani kwako?
Ni jirani tu.
Mm.
Mm.
Ni jirani tu.
Na aliona tu vile nateseka alafu akanianzishia.
Mm. Ulikuwa unatesekaje? Nini ilikuwa inaendelea?
Yaani mimi ni mlemavu side moja.
Mm. Okay.
Mm.
Sasa pande moja haifanyi kazi.
Eh, hii mkono na hii mguu shida.
Ni shida.
Mm.
Na kwa nini sasa jirani na anakuanzishia hiyo na kuna mzee yuko nyumbani, baba watoto?
Sasa hiyo baba watoto
Mm.
hata yeye tu ni
Mm.
kama gorogoro ndio analeta, tunakula ugali, asipopata tunalala hivyo.
Mm. Mm. Mnalala njaa
Mm.
upande moja. Sasa kutembea ni shida labda?
Ah, kutembea yani kutembea mguu inafanyanga.
Mm. Okay.
Mm.
Okay. So umeona uanze hii biashara ndogo ili usiwe tu nyumbani ukingojea mzee.
Mm. Eh. Mm.
Okay. Umesema anafanya kazi gani baba huyu?
Yaani kulima, kazi yoyote tu.
Oh, analimia watu kibarua yoyote.
Eh.
Mm.
Mm.
So acha nilete uruba kunipimie.
Sawa.
Haya.
Karibuni sana, ndio hii bwana.
Ni hayo wazito. Hali mkoaje? Nataka kununua kitu ingine pale.
Nini?
Nataka kununua pale omena.
Eh?
Naweza wanunulia?
Omena.
Na nyanya na kitunguu.
Si tuko sawa.
Mko sawa? Okay. Nataka tu huyo mama aende nyumbani. Hayuko vizuri.
Ako wapi?
Yuko hapa karibu. Yep.
Ulikuwa unasema utuchukulie ama tukuchukulie?
Niwachukulie.
Oh, iko sawa. Unajua hapo ndo tuko tumeelewana.
Eh.
Eh? Hapo ndo tuko tumeelewana.
Sasa ingekuwa ni kwamba mnanichukulia ingekuwa ngumu kidogo.
Yaani unajua sasa si hivyo, sasa tungeshangaa, ai, kwani form ni gani tu?
Eh. Na mimi nikiwachukulia form ni sawa.
Ai, iko tu vizuri. Unaweza kuwa umetusaidia. Eh?
Oh, na mimi hamwezi nisaidia mimi?
Tukiwa nasi tutakusaidia.
Okay.
Eh.
Ita hao marafiki zako basi wanne, nataka tu watu wanne.
Kuja wote.
Mama, nataka unipimie hizi. Umesema unauzaje hiyo omena?
Hii ni 50.
50. Haya, pima hapa ya 50. Weka hapo ndani, weka na nyanya 1 2 3 4 5. Weka na nyanya moja. Na nitasaidia mama, side moja ifanye mzuri. Mm.
Patia yeye na hiyo nyanya moja. Patia yeye na kitunguu moja. Hiyo kifungu moja. Haya, hiyo ni pesa ngapi mama? 70. Haya, tukutane, ni hiyo tu.
Iko sawa.
Thank you. Haya, pimia hiyo huyu pia. Saidia mama kufungua vest bag. Hiyo ni pesa ngapi? 70. Thank you. Uko sawa?
Barikiwa.
Thank you. Haya, pimia mzito mheshimiwa. Oh. Haya, weka mzuri na mamia kuwekea hapo. Nani mama yuko nyumbani? Mama yuko nyumbani? Surprise yeye na budget.
Asante.
Okay. Sasa hiyo total ni ngapi? 70, 70, 7 to 10 eh? Ama mimi njoo. Tunauza omena.
Mnauza omena?
Yes.
Sasa hata kama mnauza omena mimi sina pesa.
Si unanunua hata kama ni ya pesa kidogo.
Pesa kidogo sina pesa sana.
Una hata 50?
Wewe tu unasema 50, sema una hata 20.
Fuliza, fuliza, chukua pale kwa fuliza. Eh? Chukua kwa fuliza.
Hata simu pekee sina.
Haya, hebu shika hii kitu. Mami wekea yeye. Weka hiyo kitu kuwekea. Uko na watoto wangapi mama nyumbani?
Nyumbani? Ni watano.
Haya, ongeza hiyo omena. Hiyo hiyo uza tu 50. Unajua hiyo ndani. So ile imeenda to 10. Haya, wekea hiyo. Hiyo ni ngapi sasa? Hii ni 100 plus nyanya.
100.
Plus nyanya.
110.
110. 110 plus 210, 320. Mama iko sawa? Mama unataka kitu ingine?
Unajua hata nimechukua tu hata sielewi chenye.
Ah, wewe enda pikia watoto, hiyo tumemaliza.
Hata naweza taka sukari kama iko.
Ah, sukari Mungu ataleta sasa. Si kesho ni kanisa.
Peleka nyumbani.
Si kesho ni kanisa.
Mwana Kesho ni kanisa.
Eh? Eh.
Oyo ni ya mreti, peleka nyumbani.
Nyumbani. Wewe ni bakuli unakuja nazo kwa baba. Nikupate. Kimbia.
Hiyo vest yako hiyo yako imebaki. Kitu nataka mama, nataka kuwe na stall ingine mzuri.
Store.
Nataka kuwe na stock mzuri. Na kama itawezekana kuwe na stall ili asiweke chini. Okay.
Kama kataraze, kitu kama taraze.
Kitu kama meza ingine kidogo inaundwa tu.
Meza sasa ana.
Inaundwa tu mafundi labda wako nyumbani pale.
Kuundwa si
Wacha nisikize.
Eh?
Umeniambia nikuje. Nifanye.
Nini hiyo?
Ana.
Eh. So ni hiyo.
Inafaa ukuwe na store. Alafu utengeneze kakitu kwa kuweka
Eh.
Kwa nini?
Kwa kuweka biashara.
Biashara.
Yake ya biashara.
Ni kweli kuliko kukaa tu. Na hapa ukiomba chifu hapa.
Sasa siwezi
Na nafasi atakuwa naye. Mungu atampea nafasi. Eh. Wewe shika tu sukari.
Thank you.
Welcome.
God bless you.
Hii ilikuwa baraka yake, lakini mshakuja kichinjioni, nyama lazima mpokee.
Yes, sir.
Oh, hiyo ndo ile sukari yako ulisema. Eh? Hiyo ndo ile sukari yake alisema.
Si Mungu amejua.
Mungu amejua.
Watu wanapata sukari. Kwanza hiyo ni sukari, si ndio? Alafu ile ilikuwa ni tu
3
320. Okay.
320 iko hapo, si ndio?
Asante.
Eh? 320 iko hapo. So kesho ongeza stock, eh?
Asante.
Sawa.
Asante.
Uko na swali?
Hapana.
Nimemaliza. Mimi naenda zangu.
Asante. Asante.
Nunue vitu aweke.
Thank you.
Yeah, asante.
Oh, huku ameniambia haifanyi.
Eh, nini?
Ameniambia pande ingine haifanyi.
Ai,
Tena kutembea ni shida.
imekuwa na shida, ako na shida.
Stroke.
Eh, okay. Iko sawa nita.
Mi ndio namtembeleanga.
Okay.
Mi ni CHP wa Community Health Promoters.
CHP ni? Good. Uzuri umekuja nikiwa. Eh?
Ndio maana nilisikia akimwambia songa karibu.
Oh, uzuri amekuja nikiwa. Sasa bwana yake asiulize yeye amepata wapi pesa ya biashara.
Ah, si tunajua tunamwambianga bwana yako hata akileta tu shida tuko naye, tuko naye, tutadili naye basi, tutadili tu na yeye vile anataka.
Umeona, si ndio? Mko na yeye. Sasa mimi tena nitakuwa na yeye. Si ndio?
Awachane na huyu msichana ajitafutie.
Naam. Yes.
Watoto wasilale hivyo.
Eh, eh.
Mm-mm. Hata si huwa tuko na yeye kwa chama ingine, tukipata hata kama mwisho wa Disemba hivi tunampatia kasukari, hatumwachingi bure.
Good. So unaona mahali mtoto amelala na kumenyesha saa hii.
Yeah.
Eh, eh,
Wewe wacha ako hapa, lakini ukienda pale analala.
eh.
Mi nimekuwa huku, unajua tunafanya household registration. Hapo ndio nilisikia nimeguzwa, nikashindwa vile nitasaidia chini.
Analala wapi?
Si unaona tu ile nyumba imejengwa, umeweka mchanga hivi, alafu analala hapo chini, weke na watoto. Unajua ni ngumu.
Ni mbali hapo ama ni karibu?
Karibu hapa.
Ni hapa tu.
Hapa nyuma. Nyuma hii hoteli kubwa.
Hii sasa tunapita hapa hivi, alafu hapo tu.
Ni mwendo wa dakika ngapi?
Hapana, mm-mm.
Hapana, ni hapa tu.
Eh.
Karibu tunaweza kuandamana.
Tunaweza enda? Haya, bebea yeye mtoto ama?
Ule mugingo
Shika hivi. Gracious.
ni bwana Sirikisho eh.
Gracious amesweat.
Gracious kamelala.
Amesweat kabisa.
Ni kama amesikia hapo kajoto kazuri.
Eh.
Huo. Mm.